Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limewataka wawekezaji, wafanya biashara na wananchi kwa ujumla kuchukua tahadhari za kimazingira, ikiwa ni pamoja na kupata historia ya eneo husika kabla ya kufanya uwekezaji katika maeneo ya kando ya fukwe ili kuepuka mafuriko yanayosababishwa na bahari na maziwa. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa NEMC Dr. Samuel Gwamaka ametoa rai hiyo alipofanya ziara mkoani Kigoma akiwa ameambatana na wataalamu wa baraza hilo na kuzuru maeneo ya Ziwa Tanganyika ambako alijionea athari za kimazingira ikiwemo mafuriko kwa kina cha maji katika ziwa hilo.
Unajua majira yoyote au tuseme kwamba hivi vitu vinavyoitwa nchi au majira yana nyakati zake, yana ratiba yake. Kuna ratiba za miaka 10, kuna ratiba za miaka 50, kuna ratiba za miaka 100. Kwa hiyo kuna matukio ambayo yanaweza kawa yanatokea mara moja, kuna mengine yanatokea mara moja kwa miaka 50, yanatokea mara moja kwa miaka 20. Hapo bainisha ni matukio yapi, ndio maana za kutenge sana karibu na maeneo ambayo yana mito, lakini maeneo ambayo yana ziwa kama hivi. Kwa hiyo nafikiri hii iwe ni elimu, lakini iwe ni fundisho kwa wengi wa wawekezaji kwamba kuanzia sasa hivi hebu wawekezaji warudi kwanza kwenye historia, kwa maana nyingine wafanye tathmini ya mazingira katika yale maeneo wanayojenga. Je, hayo maeneo kihistoria yaliwahi kuwa na mafuriko huko nyuma?
Kwa upande wake, mwekezaji wa eneo hilo la fukwe la Golden Beach Dr. Lameck Yohana amesema kupanuka kwa Ziwa Tanganyika kumeathiri uwekezaji wake kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo limesababisha kupata hasara katika biashara yake.